Naam, naibu gavana wa Mombasa, wabunge wawili na shirika la Haki Afrika sasa wanataka nchi ya Uganda kukombolewa kwa kile wanachotaja kama uongozi wa kimla baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa mwanamuziki mashuhuri ambaye pia ni mbunge Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Viongozi hao wamesema kuwa ikiwa hatua hazitachukuliwa huenda tatizo hilo likaenea maeneo mengine Afrika. Walizungumza hivi leo katika mkesha wa kuwasha mishumaa ya kukumbuka Bobi Wine. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Kenya tumtetee.
Na kutoka kwa wito wa kujikomboa, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir akaongea kwa mafumbo ikiwa kutakuwa na uwezekano wa kutuma jeshi la Kenya nchini Uganda.
If Kenya can be able to send its troops all the way to Somalia for purposes of fighting terrorism, what is there for us to be able to stop what is undemocratic? And in any other way, it can be correlated to terrorism and it can be sanctioned as terrorism.
Alisema kuwa kinachoendelea nchini Uganda ni hatari na kwamba hatua zinastahili kuchukuliwa haraka iwezekanavyo.
I'll be talking to my fellow members of parliament, including the senator, who will, I'm sure, be able to mobilize the other senators, where the need for us as a National Assembly and as the Senate to be able to discuss the conduct of Uganda and for us to be able to now put our measures into place.
Kauli yake ikawa sawia na Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika. Akasema kuwa kutoheshimu haki za binadamu popote ni hatari kwa haki hizo kila mahali. Khalid said that human rights violation is a threat to human rights everywhere.
And the time for liberation, the time for freedom in Uganda has come. And we are asking those oppressors to give way to youth, to give way to human rights, to give way to freedom and liberty in Uganda.
Kauli zingine pia zikatolewa na seneta wa Mombasa Mohamed Faki pamoja na naibu gavana William Kingi ambao walihoji kuwa kuendelea kuzuiliwa kwa Bobi Wine kunaleta hofu miongoni mwa wabunge na jamii ya Afrika Mashariki kwa jumla.
And we are urging the Kenyan government to take a stand. It's not enough to keep on massaging the ego of Museveni in the guise of East African unity. No.
This should not be allowed to happen, especially in East Africa. And I'm very much impressed to see youth in Uganda coming out into the street to fight this. And also the comrades, their comrades from Kenya also coming out to also join the comrades in Uganda, the youth in Uganda, to fight this. This is really what East Africa is all about.
Bobi Wine alizuiliwa Alhamisi iliyopita baada ya mahakama ya jeshi kutupilia mbali mashtaka yaliyokuwa yakimkabili ya kuwa na silaha kinyume cha sheria. Hata hivyo, alikamatwa tena baada ya kuachiliwa na kwa sasa amefunguliwa mashtaka katika mahakama ya kiraia. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.